Unamfahamu kiumbe huyu mwenye uwezo wa kipekee? La hasha, wewe unamfahamu kama kitoweo akiungwa na nazi. Ngoja nikujuze, huyu ni kambale mwingi wa subira na kipaji kisicho na mfano. Wazungu humwita kama catfish, yaani samaki paka. Sijui kwa nini walimpa jina hilo, labda kwa sababu ya ndevu zake zinazofanana na paka. Lakini siri kubwa ya kambale haipo kwenye ndevu zake, ipo kwenye uwezo wake wa kupambana na ukame. Mto au bwawa linapokauka ama kubaki matope, samaki wengi hukosa pa kuishi. Kwa kambale, hiyo ndiyo saa ya kutumia silaha yake ya asili. Mwili wake hutoa ute mzito unaofunika ngozi na kusaidia isikauke haraka kabisa. Ute huo pia husaidia kupunguza upotevu wa maji mwilini na hulinda ngozi yake dhidi ya majeraha na baadhi ya vijidudu. Kisha hujifukia ndani ya matope yenye unyevunyevu. Humo hupunguza shughuli za mwili wake kadri awezavyo, akitumia nguvu kidogo sana. Ni kana kwamba maisha yake yanaingia katika hali ya kusubiri, akisubiri ishara moja tu kutoka mbinguni, kwa maana ya mvua. Kwa baadhi ya spishi za kambale wanaoweza kustahimili ukame, hali hii huweza kudumu kwa wiki kadhaa na wakati mwingine hata miezi kadhaa ikiwa matope yataendelea kuwa na unyevunyevu. Lakini kama ukame utadumu sana, matope yakakauka kabisa mwilini wake, ukapoteza unyevunyevu wote, hata kambale hushindwa kuendelea kuishi. Hapo nguvu ya asili hufikia mwisho wake kabisa. Mvua inaponyesha, matope hulainika tena, maji hujaa kwenye mabonde ya vijito. Kambale huamka kutoka mafichoni mwake na kuanza kuogelea tena, kana kwamba alikuwa akisubiri mlango wa maisha ufunguliwe. Ndiyo maana kambale ni mfugo wa subira. Hafundishi kwamba maisha hayana ukame, anafundisha kwamba hata katikati ya ukame kuna wakati kujihifadhi, kuvumilia na kusubiri. Lakini pia anatukumbusha kuwa kila subira ina mipaka. Hata kiumbe mwenye ustahimilivu mkubwa hawezi kuishi milele bila maji kabisa.